Kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ndiye mgombea urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance anafanya kampeni za kutafuta kura katika kaunti ya Vihiga, ngome ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi ambaye yuko kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Tusikilize ni yapi yanayojiri kutoka eneo la Vihiga.
Basi twende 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 twende. Ehe. Lero ni lero. Lero lero ni lero. Obolanga mugamba nubobei. Obolanga mugamba nubobei. Ehe. Nubobei. Wapi wa mama mumeogopa? Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Ni muongo. Ni muongo. Inawezekana, si ndio?
Haya, haya, abantu bosi mirembe, mirembe handi mulimu oyo. Asanteni sana, tumerudi tena Vihiga. Baba amekuja, mna furaha, mna furaha. Nimeona watu wamejivisha vizuri, wanang'arang'ara, nyuso zenu zote zinang'arang'ara. Mama yule amesema ati akina mama wafinye usiku peke yake, lakini mchana wafanye kazi eh? Hatiwezi kufinya usiku na tena na mchana vile vile. Nakubaliana na yeye. Sasa viongozi wameongea, tuliamua ya kwamba kabla hatujaenda kule kwenye mhadhara kuongea na watu huko barabarani, tuketi chini na viongozi wa Vihiga watuelezee sisi shida ya Vihiga. Sasa mimi nimepima joto hapa. Kuna miradi zingine ambazo zimetajwa hapa. Kwa mfano, kuna Kaimosi University Charter ya kuinua Kaimosi College iwe full university, na rais aje hapa alete charter, sio? Nataka kuambia nyinyi kwamba kabla Uhuru hajatoka kwa ofisi atakuja hapa kupeana charter. Alafu kuna kiwanda hata iko ile granite, ile juu ya granite ambaye ni mzuri sana natumia kwa upande wa ujenzi, na ziko hapa, imeshafanywa feasibility study na kila kitu, imebaki tu kuja kuleta nini investor, sio? Hiyo vile vile itamalizika hapa hapo Uhuru hajatoka. Tulileta hiyo manake walikuwa wameshafanya tenda. Kama umeambia hata tenda imekuwa iko awarded. Hiyo investor atakuja hapa. Sawa? Alafu mambo ya maji, Vihiga Cluster Water Project funded by the Belgian government. Hiyo Wabelgiji umejenga imekwisha, lakini ile fereji ya kusambaza hapa Vihiga ndio bado haijafanyika. Sio? Na naambiwa ilikuwa ni shilingi milioni 200 peke yake. Na watu wa Vihiga wanapata maji, sio? Vile vile hiyo Uhuru siku ile atakuja kupeana chata huko, hiyo mambo vile vile itafanyika. Sinawezekana. Alafu nasema mmeshapeana ardhi ya kujenga ile campus ya School of Government hapa Western. Na wanasema ati ardhi iko tayari, imebaki tu kujenga hiyo, sio? Sasa hiyo kama Uhuru hajafanya, mimi nitafanya. Sawa sawa. Na barabara ameongea juu yake, kufanya tarmacking, Regi, Chavakali, Musire, Bukanga na Busia Road na kadhalika. Haya yote nijua mambo ya barabara ni yangu mimi. Mimi najua kazi ya barabara, sio?
Tutafanya hata hiyo, si hiyo peke yake, tutafanya zingine zote. Alafu mwingine Ebunangwe Technical Training College ambayo nasema imekuwa approved by Ministry of Education for construction and opening. Sema nothing has been done to date. Hiyo vile vile tutaangalia. Mwisho, KMTC campus Mbale is still pending despite land having been provided. Funding is what is lacking. Sio? Yeyote tutaangalia. Eh? Lakini tutaangalia zingine zote, hata wengine ambayo hamjataja hapa. Maana yake nimesema tunaanza kitu inaitwa mapinduzi au ukombozi wa tatu wa taifa letu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilikuwa dhidi ya mzungu, ilileta uhuru serikali ya Mwafrika. Ukombozi ya pili ilimaliza utawala ya kidhulumu na kimabavu ya udikteta, ikaleta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi, ni ya vijana na kina mama. Mama mko na vijana, vijana mko tayari? Hii ndio ukombozi wa tatu ambayo tunasema. Wakati nilikuwa mtoto walikuwa wanasema tunataka tuchukue hatamu ya utawala kama weusi, tupigane na maadui wetu matatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, wale maadui wamo ama hawamo? Si wamo? Eneo zingine wamezidisha nguvu. Hiyo tunataka kubadilisha. Tunataka kupigana na haya maadui yetu watatu. Tukipigana na haya maadui matatu vizuri, tukifaulu, Kenya itakuwa imeinuka. Tutatoka katika hali ya ufukara ambayo wanasema sisi ni nchi ambayo bado inaendelea, at developing country, to a developed status. Hii ndio tunataka, ndio sababu tunasema mapinduzi ya kiuchumi. Na tumesema nataka kunaanza kwa upande ya ujinga. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, kuingia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu.
Naam, huyo ni mgombea urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga akizungumza huko Vihiga.